Wenzangu, nichukue fursa hii kabla sijasema machache na kufungua mkutano wetu, nichukue fursa hii kwa dhati kabisa ya moyo wangu kuwashukuruni nyinyi sana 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 sana. Miaka mitano iliyopita mlinipa heshima kubwa na kwa imani kubwa ya kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya yetu hii ya Gairo. Nawashukuru sana. Mlinipa heshima ambayo kwenye maisha yangu haitafutika. Nikiwaangalia namna hii sina cha kuwalipa, ila atakayewalipa nyinyi ni Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi na kila kilichomo, vile tunavyoviona na vile ambavyo hatuvioni. Viongozi wenzangu, nichukue fursa hii kuwaomba msife moyo, msihuzunike, msifadhaike. Mimi niko pamoja na nyinyi kwa dhamana mlionipa ya miaka mitano, na baada ya leo sikubahatika kuteuliwa na chama changu cha Mapinduzi, na huu ni utaratibu wa kawaida kwenye chama chetu cha Mapinduzi. Niwaombe sana, niko pamoja na nyinyi, msifadhaike, msihuzunike na wala msijisikie vibaya. Mimi ni kijana wa Chama cha Mapinduzi niliyolelewa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Nimeanza kwenye tawi kabisa, nilikuwa katibu wa hamasa na chipukizi, nafasi ya chini kabisa. Baadaye nikaja kuwa katibu wa umoja wa vijana wa kata ya Gairo. Baadaye nikaja kuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana wa wilaya ya Gairo. Hatimaye 2017 mkanipa dhamana hii ambayo leo nitawakabidhi wenzangu kwa uwezo wa Mungu ambao nyinyi mtawapa nafasi nilionayo. Niwaombe sana, tunatakiwa kukipigania Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ni sawa na jahazi kubwa ambalo sisi wote tumo ndani yake. Naomba nirudie tena, Chama cha Mapinduzi ni sawa na jahazi kubwa ambalo sisi wote tupo ndani yake. Heshima hii mlionayo nyinyi ya kuwa viongozi wa CCM, msije mkaipoteza kwa sababu yoyote. Jahazi huwa linakwenda, mara nyingine linapigwa na mawimbi, lakini linakaa sawa. Na msikubali mtu yoyote akatoboa jahazi hili lizame, maana heshima tulionayo leo ya kuongoza dola kwenye nchi hii hatutakuwa nayo tena milele.